Mimi sina cha kufanya, mimi ni mama wa nyumbani. Hakuna mama wa nyumbani kwenye ufalme wa Jehova. Kuna watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Jehova, alafu anaacha mandate
Ya watu hao cha kufanya. Anasema Mwanzo 1:26, tuwafanye kwa sura na mfano wetu. Alafu anawapa kazi, anawapa responsibility, anawapa majukumu ya kufanya, wakatawale.
Wewe ni mama wa nyumbani? Mimi ni mama wa nyumbani. Maana yake yeye mama ni wa kuosha vyombo basi, hana addition
yoyote, yani hana chochote cha kuendeleza. Yeye yuko nyumbani anasubiri baba aje, alete asilete, basi.
Kuna wamama kama wewe wana mitaji, wanauza vitenge. Kuna wamama kama wewe na wana watoto kuliko wewe.
Tuna watano tunatusumbua na watoto wako watano. Kuna watu wana watoto 8
na hawajafunga kizazi bado, ngoma inaendelea mwanangu, mechi mpaka mwisho.
Na wanafanya biashara na maisha yanaenda. Wewe sio mama wa nyumbani, wewe ni msaidizi.
Wewe ni unaelewa maana ya usaidizi? Which means you have some ability to push someone.
Una power ya kusaidia, una nguvu ya kusaidia, una